Asante rafiki kwa kuendelea kutufuatilia KIJUMBE Brand. Asante sana. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe na kubonyeza pia hapo alama kengele ili uwe unapata notification katika mikasa ambayo inakuwa inawekwa hapa KIJUMBE Brand TV. Ni kitu kirahisi tu. Kabla hujaendelea mbele kusikiliza mkasa huu, unaweza ukasubscribe hapo chini, alafu kisha uwe ukipata notification, uwe mmoja wa watu ambao unakuwa unapata taarifa za simulizi hizi ambazo zinakuwa zinawekwa hapa KIJUMBE Brand TV. Lakini vile vile unaweza ukatufollow pale Instagram kwa jina la KIJUMBE Brand, alafu mambo mengine yakawa mazuri zaidi, ukaendelea kutufuatilia kwa ukaribu na usahihi zaidi. Mimi naitwa KIJUMBE Brand na tunaendelea na mkasa wa ndugu yetu.
Siku ya jana Rogers alitueleza tayari ametoka, tayari familia yake imefurahi kumwona, tayari amefanikiwa kushinda kesi, tayari amefanikiwa kutoka. Na hii ni safari ndefu, safari ndefu sana, ambapo kwa ambayo kupata nafasi ya kusikiliza, Rogers ni kijana ambaye katika upambanaji wake, katika utafutaji wake, kuna kesi ilimkabili. Na kikubwa ambacho Rogers alikutana nacho katika maisha yake, Rogers anasema ni pale tu alipokuwa anaendesha taksi baada ya kubeba abiria. Abiria huyu ambaye alionekana kama kuna shughuli ambayo anaifanya kama uhalifu ama chochote, kwa sababu taksi walikuwa wanafuatwa na magari mawili baada tu ya kumbeba huyu abiria. Baada ya hapo alipomshusha abiria, kilichotokea baadaye, yeye anaporudi basi magari mawili yalikuja kama kumteka na kumwambia yule mtu umempeleka wapi. Haikuishia hapo, anasema nilipigwa sana, nilipigwa. Niliporudi nyumbani yakatokea kutokea, basi yule mtu nilembeba baadaye alikuja kupatikana akiwa amekufa, yaani alikutwa akiwa ameuliwa. Sasa kwa sababu mimi ndo dereva wa taksi, kesi ikaangukia kwangu, na hapo ndikawa chanzo cha yeye kukamatwa, na alikaa ndani kwa muda wa mwaka mmoja na nusu. Kaa gerezani kwa muda wa mwaka mmoja na nusu, kati kesi inasomwa, kesi ikasomwa, kesi ilinguruma ilinguruma. Lakini Rogers anatuambia Mungu ni mwaminifu. Mimi nikatoka. Wakati nipo kule gerezani nilikutana na bwana mmoja, naye pia alikuwa na mambo yake yaliyomsibu. Tulizungumza mambo mengi sana. Kwa wale ambao walipata nafasi ya kusikiliza sehemu ya pili, katika moja ya mazungumzo Rogers aliyozungumza na yule bwana na yule mtu ambaye alikutana naye kule gerezani, ni mtu huyu alimwambia Rogers, na mimi pia nina matatizo yangu ambayo yalinifanya niwepo hapa, lakini ninastahili kuwepo hapa nilipo. Kwa niliyoyafanya ninastahili kabisa kutumikia kifungo nilicho nacho, ambapo ni kifungo cha miaka 30. Lakini wewe ninavyokuona macho yako yamebeba wema. Rogers anasema mtu huyo aliniambia mimi ni mwema, na ndipo akanieleza siri zake. Kwanza ana familia, ana mke na watoto wawili, lakini mke wake ni mwanamke ambaye kidogo ana matatizo kiufahamu. Yaani nikizungumza matatizo ya kiufahamu, yaani ni mwanamke ambaye ni mkorofi, ni mkorofi, ni mwanamke ambaye hajali. Kwa hiyo yuko busy na wanaume wengine, watoto wanapata tabu. Na baada ya kukamatwa kwa mtu huyu, basi anasema ndugu zake wote walikuja kipindi cha mwanzo. Unajua binadamu huwa tunachokana, na wengi wataanza kuja mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, ukiwa unaendelea upo kifungoni, mwaka wa tatu, mwisho wa siku watu wanaanza kuchoka, wanazoea, mwisho wa siku upate mtu kukutembelea ukiwa umefungwa. Mtu huyu akaniambia mimi sikuwa napata mtu wa kuja kuniona, lakini pia ninaye mchumba wangu, huyu naye hajawahi kunichoka. Huyu ndo peke yake ambaye alikuwa anakuja mara kwa mara, lakini naye ninaona kama ana dalili za kuchoka na kutuma, naomba ukawatazame watoto wangu. Huu ni ujumbe ambao unapata nafasi katika akili yangu baada tu ya kutoka. Hapo ndipo tunapoanza leo. Rogers anasema nilipotoka familia yangu ilifurahi sana, ndugu zangu walifurahi sana. Kaka yangu akasema nilikwambia tu ukisimama katika ukweli Na ukazungumza ukweli katika kile ambacho kilitokea, basi utashinda tu. Lakini katika yote sisi tunamshukuru Mungu kwa wewe kutoka, kwa sababu wahusika wa hilo tukio tayari jeshi la polisi limefanya uchunguzi na kujua wewe hauhusiki, na ndio sababu ukaachiwa huru. Wanaohusika tayari wamekamatwa. Na nikueleze wazi, katika watu ambao wanahusika na hili tukio, kwa macho yangu nilimwona John. John amekamatwa. Kumbe kuna cheni ambayo ilikuwepo hapa. Ndio hii sasa, vijana wanaosikiliza haya mambo inabidi tuwe makini sana. Hizi kazi za kurukia rukia hizi, wakati mwingine kuna channel zinakuwepo, mtu unakuta huzijui. Sasa kwa tu tunachunguza sana. Kumbe hii taksi ya John pia alikuwa na baadhi ya wateja wake ni wale ambao pia walikuwa wanafanya biashara hizi, biashara ambazo si biashara nzuri. Hata yule mtu niliyempakiza alikuwa amebeba mzigo ambao alikuwa anazungumzia, kumbe ni madawa ya kulevya. Alikuwa amebeba kwenye kile kibegi. Ina maana hii gari ni gari ambayo ilikuwa inapiga matukio sana. Yaani matukio michongo, unajua mjini. Kwa hiyo watu walikuwa washamwamini John, na John inaonekana amepiga hizi deal na watu wengi. Na ndio deal ambalo niambia naenda kulipiga. Kumbe ni deal ambalo mimi sio mzoefu na sikujua. Na wale ambao walikuwa wanamkimbiza ule mtu, kumbe ni watu ambao kama vile wanavyosemekana ni kama vile wametapeliana. Huyu alikuwa anakimbia, ina maana kuna mzigo amewadhulumu wenzake, ina maana akachukua zaidi. Kwa hiyo walikuwa wanakwenda kuupiga bei wagawane pesa na John. Kwa hiyo ndo sababu wale watu wakamuua huyu mtu. Kwa hiyo kuna channel kubwa sana hapa ambayo ukiifuatilia, ambapo kwa namna moja ama nyingine basi mimi nikaonekana sihusiki kwa sababu mimi nilitumwa na maelezo yangu sikuwa nayabadilisha tangu kesi na nguruma. Mimi nilisimama katika yale maelezo yangu kwa sababu ni kweli mimi nilikuwa sijui chochote. Lakini Mungu ni mwaminifu, nashukuru Mungu nipo huru na maisha mengine yakaendelea. Haya anatueleza kijana anaitwa Rogers. Kwa nini anatueleza? Wewe unayenisikiliza mimi, swaiba wako na hodha wako Kijumbe Brand kupitia pa Radio Kile FM, ili upate elimu, upate darasa, hasa kwa kijana ambaye umechukua nafasi ya kusikiliza mkasa huu, lakini hata kwa mzazi, hata kwa mlezi pia kuna darasa unalipata. Karibu tusafiri pamoja. Leo tunazidi kuendelea mbele na mengi ambayo Rogers anatueleza. Rogers anasema baada ya kupumzika siku mbili tatu, kwa sababu sasa sina kazi ambayo nafanya, kwa sababu tayari kazi ambayo nilikuwa nikifanya tayari nimekwisha ogopa. Unajua, unapofanya kazi alafu ikatokea tukio, hata kama ukulitenda, tayari watu wanasema inakuchafulia CV. Kwa sababu pale kijiweni nilienda pia kuangalia kama nitapewa taksi nyingine, kwa sababu ukweli maisha ni magumu. Hata nikisema nikae ndani nitakaa mpaka lini? Hata kama kesi imeisha nipo huru, lakini kazi ile ile ambayo nilikuwa nimekwisha zoea inabidi niende tu. Mimi nikaenda kijiweni, lakini watu wote waliponiona waliniogopa. Yaani wengine wakasema hapana, huyu hatuwezi tukampa gari, itatokea makubwa tena, itatokea matukio makubwa kama tukio, ni mtu wa matukio. Hata kama nimetoka, lakini bado watu hawana imani na mimi. Maisha yalikuwa magumu, iliniwia vigumu kupata kazi kwa sababu mtu tajiri akitaka kunipa gari, watu washampelekea maneno, wanamwambia huyu mtu si ndio yule kijana ambaye alikamatwa, ndio yule kijana. Kwa hiyo iliniharibu, ilinichafua, iliniharibu sana. Nilikaa muda mrefu bila kufanya kazi, lakini kwa sababu mimi ni kijana ambaye nafanya kazi zozote, kazi zozote nazifanya. Kipindi ambacho kabla sijaingia kwenye mambo ya taksi, ni kijana ambaye pia nilikuwa natembea na mafundi, nilikuwa na kijana ambaye nikikaa hapa mtu akiwa na kazi yake ya kumsafishia sehemu na nini na nini, mimi nilikuwa sichagui, nafanya kazi yoyote ili mradi nipate chochote.
Kwa hiyo nilikuwa napatapata vijipesa vyangu kidogo kidogo nikifanya kazi zangu ndogo ndogo za hapa na pale. Siku moja nikakumbuka ninalo deni. Ninalo deni la yule mtu, yule ndugu yangu kule gerezani ambaye tulikutana naye. Na sijui kwa nini ameniamini. Lakini pia ameonekana ni mtu mwema kwangu na mimi pia nimemwona ni mwema. Kwa hiyo ilinibidi, kwa sababu aliniambia kwa uchungu sana. Aliniambia naomba ukipata nafasi utakaporudi uraiani, naomba ukawaangalie watoto wangu, uwaambie nawapenda sana. Uwe ukinitazamia tazamia. Kwa hiyo mimi kiukweli hiki kitu kilinisumbua. Hata kaka yangu nilisema naye, nikamwambia kaka, kuna mtu kule gerezani nilikutana naye na akaniambia vitu vingi ambavyo mimi kwangu mimi vimenigusa. Na kama unavyonijua mimi ni mtu ambaye napenda sana kusaidia watu, hata kama sina uwezo mkubwa, lakini unajua ule utu nimepewa. Kwa hiyo nilikumbuka hii kauli, nikakumbuka nina deni la kutimiza. Siku moja nikawa nimefanya kazi yangu kibarua, nikapata kijisenti changu, nikaenda dukani. Nakumbuka siku hii nilinunua sukari kilo 1, nikanunua na sabuni mche mmoja. Alafu pia nakumbuka nilinunua na chumvi, alafu nikanunua na mchele. Alafu nikapita pia buchani, mchele nilinunua, nakumbuka nilinunua mchele pia kilo 2. Nikapita buchani nikachukua nyama kilo 1. Baada hapo nikaweka katika mfuko wangu, nikaelekea moja kwa moja katika maeneo ambayo nimeelekezwa. Nakumbuka sikupotea. Sikupotea kwa sababu haya maeneo ambayo mimi nimeelekezwa si maeneo mageni sana. Na ni kwa sababu anaitwa mama fulani. Kwa hiyo nikifika nikiuliza hivyo ni mtu ambaye anafahamika. Na nafikiri anafahamika huyu mwanamke kwa sababu hata huyu alivyonieleza kule gerezani mke wake ni mtu ambaye ana mambo mengi, yani ni wale ukuta design ya mwanamke ambaye mwenye mambo mengi, mkorofi mkorofi, ya mwanamke ambaye yani anafahamika mtaani. Kwa hiyo haikunipa tabu mimi kufika pale nyumbani kwa mke wake na hao watoto wake wawili. Kwa hiyo nilifanikiwa nikafika, mwanamke huyu akanipokea nami nikajitambulisha. Nikamwambia nimeleta ujumbe kutoka kwa mume wako, baba wa hao watoto. Mimi naye pia nilifungwa, kwa hiyo nilikuwa kule ndani, lakini nimepata neema ya kuachiwa huru. Sasa nimepewa ujumbe niufikishe. Kwanza kabisa anatamani kujua hali ya watoto wake wanaendeleaje, alafu na mimi pia nitampelekea jibu. Lakini pia kuna kitu kidogo ambacho kipo hapa nimeona nilete. Nimeleta nyama, nimeleta na hivi vitu vidogo, nami naomba nivikabidhi uvipokee. Mwanamke huyu akanijibu, ina maana huko gerezani anakaa analeta nyama? Kipindi chote sisi tupo hapa tulikuwa tunakula hii nyama. Mwanaume kama yule kitu chote vyote vyovyote ambavyo ameona, sisi ameona ni nyama tu alete. Nilishtuka, kaona mwanamke kumbe ana mdomo. Akaniambia sasa sikia nikwambie, hivi vitu sio kwamba tunavihitaji sana. Ukiona ni mzigo unaweza ukavibeba ukaondoka navyo, lakini kama unavitupa basi vitupe hapa na sisi pia tutaviangalia. Sio kwamba ndio tulikuwa tunavisubiri sana au tulikuwa tunakula ama tunaviishi hivi vitu. Maisha yetu yalikuwa yanaenda kama kawaida. Huyu mama sasa, mtoto huyu ni mkubwa, alafu ana mtoto mdogo. Ni nini ambacho Rogers anatuambia? Tusubiri tupate break tuje kusikiliza. Yes, tupo na Vodacom. Vodacom pamoja tunaweza. Tunazidi kuyasikia mengi ambayo kijana Rogers anatueleza, lakini una nafasi ya kumtazama kijana huyu mdogo, kijana Rogers, kupitia mitandao yetu ya kijamii. Tayari leo nimekwisha mweka pale, unaweza ukamtazama, alafu chini hapo ukatoa maoni yako. Tayari nimekwisha mweka pale Instagram, unaweza ukatufollow pale Kili FM TZ, na mimi pia kwa jina la Kijumbe Brand. Hapo chini utatoa maoni yako baada ya kumtazama kijana Rogers ambaye tunayemzungumzia hapa. Tayari amekwisha nitumia picha yake majira ya jana siku na tayari nimekwisha iweka pale. Rogers anasema mwanamke huyu anaonekana ni mkorofi. Akaniambia siku zote tulikuwa tunaishi pasipo na hivi vitu.
Kama ni mzigo basi vibebe, lakini kama unataka vikatupwe viache hapa, tutaenda kutupa. Nilishtuka, nikamwambia mama, lakini mimi sikujia hayo. Mimi ni mjumbe na siku zote mjumbe au wawi. Mimi nimeleta taarifa. Sijui kosa langu liko wapi. Hayo mengine mimi hayanihusu sana. Ila nikupe tu taarifa ya mume wako pia kule anaendelea vizuri. Lakini kiukweli amani yake kubwa, anatamani sana kujua hali zenu, hasa watoto wake. Akaniambia mimi mpe taarifa kwamba mimi pia nipo gado, niko vizuri, lakini taarifa zake mimi hata usinipe, maana si wa kutoka leo wala kesho. Ujinga wake mwenyewe akafungwa, mimi hayo hayanihusu. Nilishtuka, niliogopa kuyasikia maneno, nikasema kumbe kuna wanawake ambao hawana huruma. Mwanamke huyu mume wake amekamatwa. Sasa hawa watu wana mtoto mkubwa kidogo, alafu wana mtoto mdogo mdogo ambaye wakati huyu anakamatwa alimwacha mtoto wake ndio ananyonya, huyu wa mwisho, huyu wa pili. Kwa sasa hivi kakubwa kubwa. Lakini huyu mkubwa wa kwanza akaniambia, anko, sisi mbona mama alituambia baba hatutaka tumuone tena? Nikamwambia baba yenu mnaweza mkamuona. Mama alisema baba ashakufa, yani huko alipo hata hatutaka tumuone, anaenda kufa huko huko. Kumbe tunaweza tukamuona baba tena? Mimi nikamwambia watoto mnaweza mkamuona. Watoto waliniuliza vitu vingi, hasa huyu mkubwa akaniambia utarudi lini tena anko? Nikamwambia nitakuja. Mimi ni anko, nitakuja mara kwa mara, sio leo tu. Lakini kwa nilivyoona haya mazingira, niliona kabisa watoto wanaishi katika mazingira magumu. Inavyoonekana huyu mkubwa ndio ambaye anabaki kumlea mdogo wake mara nyingi, muda mrefu. Inaonekana huyu mama si mkaaji wa nyumbani, si mtu wa kukaa nyumbani. Kwa hiyo hata hivi tulivyovileta, huyu mtoto alishukuru, alishukuru sana. Lakini kwa huyu mama aliona ni hata kama viwepo visiwepo, kwa sababu ashazoea kuwatesa hawa watoto. Nilipatwa na uchungu sana, niliumia sana, lakini ghafla nilianza kujisikia amani nafsini mwangu baada ya kuona kama ni ibada nimeifanya, kwa sababu kweli nilikuwa na ulazima wa kuja. Nikawa najiuliza kama ningeacha kuja, ndio maana basi yule ndugu kule gerezani alikuwa anazungumza kwa uchungu sana, kana kwamba ashajua tabia ya mke wake na watoto wake watapata tabu. Mimi nilijisikia uchungu, na ndipo nikaondoka, nikawaga watoto hawa, nikaondoka. Lakini mwanamke anaonekana ni mkorofi sana, anaonekana ni mwanamke mkorofi. Mimi niliondoka kwa ajili ya kwenda kuendelea na shughuli zangu na mapambano yangu. Nilizidi kupambana, kuangalia, kutafuta kazi na michongo ya hapa na pale. Lakini kuna siku nilibahatika kupata kikazi kidogo. Mimi nikipata kazi sichagui, nafanya kazi yoyote. Nilipofanya kazi hii basi nikasema na deni pia la kurudi kule kwa ule bwana kwenda kumtembelea ama kwenda kumsalimia. Nilifanya hivyo, nikaenda mpaka kule gerezani kwenda kumsalimia ama kwenda kumtembelea. Na nilipofika alishangaa sana, alishtuka sana, alishangaa, akasema umekuja, umekuja huku, umerudi tena. Mtu huyu akaniambia wengi huwa wanasemaga watarudi kuja kunitazama na huwa hawarudi. Kiukweli mtu huyu alifurahi sana, alifurahi mno, akasema wewe ni ndugu yangu, wewe ni mdogo wangu. Nami nikamwambia wewe pia ni mtu wangu wa karibu sana, tumejuana huko, siwezi kuacha kuyafuatilia yale yanayokuhusu kwa sababu tumekuwa tukipeana moyo, tukitiana moyo. Huyu akaniambia wewe ni mdogo wangu kabisa, sikutegemea kama ungerudi, niambie za huko. Mimi nikawa nampa sasa habari za huku, nikamwambia nimekuta watoto wako wanaendelea vizuri, nimepata nafasi ya kwenda kuwaona watoto wako, una watoto wazuri sana. Mtu huyo akaniambia nashukuru sana, nashukuru, sijui nikwambie nini, kama umefanya hilo jambo Mungu akubariki sana, mimi nakushukuru sana. Wewe kama nilivyokuambia kuanzia mwanzo, wewe ni mtu mwema, nilikuona tu nikajua wewe ni mtu mwema, imani yangu ilinituma wewe ni mtu mwema sana. Mimi sijui ni lini nitatoka. Nikamwambia Mungu ni mwema, kuna siku utatoka.
Kaniambia nitashukuru sana siku nikitoka. Najua mimi nipo huku gerezani, lakini akili yangu ipo kwa watoto wangu. Mimi nipo huku, lakini roho yangu yote ipo kwa watoto wangu. Umewaambia watoto wangu kuwa ninawapenda? Nikamwambia nimewaambia, na tena wao walijua labda wewe haupo tena. Mtu huyo akaniambia nilijua tu mama yao lazima awaambie hivyo. Yule mwanamke nilizaa naye tu, lakini kiukweli ni mwanamke ambaye hatukuwahi kupendana, mwanamke ambaye amenitesa sana. Mtu huyo alizungumzia maneno kwa uchungu sana. Akaniambia mimi nikushukuru kwa kufanya hatua ya kwanza, lakini naomba nikusumbue. Nikamwambia bila shaka, niambie. Mtu huyo akaniambia ninakuomba utakapotoka hapa ukienda kwenye mapambano yako, Mungu akikujalia, ukipata nafasi, naomba ukamtembelee pia na mchumba wangu, kamtembelee pia na mpenzi wangu, uende kumpa salamu zangu. Ni muda mrefu hajaja, nahisi anaelekea kuchoka. Unajua kama alivyokuambia binadamu tunachokana, lakini kampe taarifa. Nikamwambia inaonekana ni binti ama ni mtu unayempenda. Mtu huyo akaniambia ninampenda sana, ninampenda mwanamke huyu, ninampenda sana, ninampenda mno, ninampenda sana, na sijui kama bado atakuwa ananisubiri, lakini hata kama atakuwa amepata mtu mwingine wala sitamlaumu, kwa sababu najua huko mitaani atakuwa anaambiwa, unamsubirije mtu aliyefungwa? Unamsubiriaje mtu ambaye amefungwa miaka 30 atoke mje mkutane tena? Hebu fanya mambo yako, mambo yaendagi hivyo, usipoteze muda. Najua itakuwa ndo huko mtaani unamwambia hivyo. Mimi nikamwambia unachokisema ni kweli, lakini mimi naamini upendo wa kweli upo tu, nitakusaidia kuzungumza naye. Mtu akaniambia naomba useme naye, naomba umwambie namna ambavyo nampenda. Nipo huku pia, lakini akili yangu yote ipo kwake, na hata kama atakuwa na mtu basi umwambie tu kwamba nafasi yangu aniwekee, nikitoka bado mimi nitakuwa naye. Nampenda sana, mwambie nampenda. Mtu huyo alizungumza mpaka machozi yakamtoka, yaani alizungumza kwa hisia kali, na mimi nikajua kweli mtu huyu anampenda huyu mwanamke. Sasa mimi nikamwambia naomba sasa mimi niondoke, na muda ukawa umeisha, mimi nikaondoka. Lakini mtu huyu siku hiyo alifurahi sana. Ninakumbuka siku hiyo mtu huyu aliruka ruka, alifurahi sana. Kwanza kitendo cha mimi kufika tu pale, hakuamini kama ningerudi kwenda kumtembelea, hakuamini. Alifurahi sana. Najua alifurahi sana, na akaniambia vitu vyake vyote mpaka vya siri, mpaka kunielekeza mchumba wake alipo na nini. Tulizungumza vitu vingi sana, na akaniambia naomba umpe taarifa kuwa ninampenda sana. Mtu huyu aliniambia wewe ni ndugu yangu, wewe ni mdogo wangu, nimekupenda sana, wewe ni mshikaji wangu. Yaani ni mtu ambaye kweli tumekutana tukafahamiana, ni zaidi ya ndugu. Yaani mtu huyu alinishukuru kwa kiwango cha juu, kwa kiwango kikubwa. Asikwambie mtu, haya mambo ni mazito. Unapoona wewe upo huru, basi mshukuru Mungu sana. Sijui kaingia kwenye vitu vikakusababisha ama kwenye mambo ambayo kakusababisha ukaanza kuwa ni mtu ambaye haupo raiani. Kuna vitu ambavyo kama unatakiwa utende amani, basi utende amani, sio kavunja sheria mbalimbali ambazo zitakufanya ukamatwe. Na hivi vitu anatueleza kijana anaitwa Rogers. Tupo na Vodacom na bado tunazidi kuyasikia mengi ambayo kijana Rogers anatueleza. Hii ni Radio Kile FM 87.5. Mimi ni ule nahodha wako, sweba wako, naitwa Kijumbe Brandi. Rogers anasema mimi niliondoka, na baada ya kutoka hapo basi kama kawaida mimi niko busy sasa hivi, napambania shughuli yoyote nipate nifanye. Kijiweni hawana imani na mimi tena. Yaani kijiweni pale tena sio watu wa kukaa karibu na mimi kwa sababu ya lile tukio ambalo limetokea.
Bado ni tukio ambalo lilinichafua sana. Kwa mimi ni mtu ambaye nafanya kazi ndogo ndogo za hapa na pale. Nilijitahidi kupambana kutafuta kazi zingine, lakini bado mambo ni magumu. Asikwambie mtu mjini pasipokuwa na kitu cha kufanya, mambo yanakuwa magumu sana. Mambo yanakuwa ni mazito kwa sababu sina kitu cha kufanya cha uhakika ambacho nikiamka leo asubuhi lazima niende. Vitu vyangu ninavyovifanya mimi ni vitu ambavyo naamka asubuhi na kuwa sina uhakika na riziki yangu. Kama kuna mtu ataniita ama nitapata kazi ama kibarua, basi ni siku hiyo ambayo na nikiamka labda itakuwaje. Lakini nikwambie kitu, mimi ni mtu ambaye nimepewa moyo wa huruma na moyo wa kusaidia. Pamoja na kwamba ninapambana katika mazingira magumu, sina uwezo mkubwa, lakini nilikuwa ni mtu wa kwenda mara kwa mara kuwaangalia wale watoto. Hata kabla sijaenda kumtazama mchumbake na huyu rafiki yangu ambaye yuko kule gerezani, lakini niliona nina ulazima wa kwenda kwa wale watoto. Nilijisikia uchungu sana tangu siku ya kwanza nilipokanyaga pale na kuwaona wale watoto. Kwa hiyo chochote kidogo nachokipata, basi mimi ni mtu ambaye naenda dukani nanunua vitu vyakula sana sana. Mara ya pili nilienda nikanunua kidumu cha mafuta ya kupikia, nikanunua na sabuni tu, sikuwa na uwezo mkubwa. Nikapelekea kwenye ile familia. Sasa watoto wakaanza kunizoea, kwa sababu ikawa mara ya pili, mara ya tatu, na mimi pia nikawa nimejenga sasa mazoea. Yani zikipita wiki mbili sijaenda, najiona kabisa nina deni. Yani kama vile wale ni watoto wangu, najisikia kabisa nimepungukiwa kitu, lazima nikawatazame watoto. Kwa nimekuwa nikienda mara kwa mara kwenda kuwatazama wale watoto. Lakini nakumbuka siku moja nikasema ngoja sasa niende kule nilipoelekezwa anapokaa mchumba wake na huyu rafiki yangu niliyempata kule gerezani, kutokana na maagizo na maelekezo yake aliyonielekeza. Alinielekeza kuna pahala anakaa, akaniambia nenda mwambie nampenda. Nami nilifanya hivyo. Siku hii nilijiandaa vizuri, nikafunga safari, nami nikajiandaa vyema kabisa kwa ajili ya kwenda kwa huyu mchumba wake na huyu rafiki yangu. Nilifika, ingawa kwa kuuliza uliza kidogo, maana ni mtu ambaye anaonekana anakaa sehemu ambayo imejificha ficha sana. Nilifika nikagonga mlango na kweli huyu mwanamke akanifungulia. Nikajitambulisha vizuri, nikamwelezea hali halisi, mimi ni nani, nimetoka wapi. Mwanamke huyu ni mwanamke mrembo sana. Ni nini Rogers anatuambia kilichoendelea? Usiondoke, tuwasikilize Vodacom. Yes, tupo na Vodacom na tunazidi kuendelea mbele na mkasa wa kusisimua wa kaka yetu anaitwa Rogers. Kuna mambo mengi mazuri mazuri mazuri, rafiki yangu utajua. Ni mkasa mzuri sana, usikae mbali kabisa, tuweze kuyasikia ambayo Rogers anatuambia. Rogers anasema mimi niligonga mlango nikafunguliwa na nikajielezea na nikamwambia kabisa mimi pia ni mtu ambaye nilifungwa nikafika gerezani, na katika hayo basi, katika mazingira, unajua rafiki anatokea katika mazingira yoyote. Uweze amini, mimi nimepata rafiki nikiwa gerezani na mtu huyu anakufahamu vizuri, amenipa taarifa na salamu zako, na alichonituma ni kwamba anakupenda sana. Huyu mwanamke ni mwanamke mrembo, mwanamke mzuri sana, mwanamke anayejipenda, anaonekana anajipenda sana. Lakini kilichonishangaza, mwanamke huyu alionekana hajali maelezo unayompa. Yaani unajua kuna mtu unapompa taarifa za mtu fulani, kama ni mtu ambaye alikuwa anazisubiri hizo taarifa kwa hamu ama kwa shauku, lazima uone kuna namna ambavyo atakaa kuzipokea taarifa. Lakini mwanamke huyu taarifa hizi alizipokea kama vile sio za lazima sana kwake, yani hazikuwa na umuhimu sana hizi taarifa kwake, kwa namna ambavyo nilivyomuona. Kwa sababu tangu nimeanza kuzungumza alinijibu mara hii mara moja tu, akaniambia oh. Baada ya hapo nikaanza kuzungumza yale ambayo nimetumwa. Baada ya kumaliza kuzungumza niliotumwa na mpenzi wake, Akaniambia sawa sawa. Yaani hivyo ninavyokujibu ndivyo ambavyo amenijibu. Yaani akanijibu tu sawa. Sasa nikasema hapa naendelea nini tena? Kwa sababu kama mtu unamuelezea taarifa za mpenzi wake na ni mtu ambao anasema walikuwa wanapendana, sasa mtu anakujibu tu oh, afa akanijibu sawa. Nikamwambia mtu huyu anakupenda sana. Akaniambia najua ananipenda. Nikamwambia sasa ndo kanipa hizi taarifa nizilete kwako, na mimi unajua mimi ni mjumbe, basi na mjumbe tena auawi tena. Mimi nimeleta tu taarifa hizi, sijui kama nitaweza kukaa kwa muda mrefu, mimi naomba tu niweze kuondoka. Mwanamke huyu akasema sawa. Yaani alijibu tu hivyo. Mimi sikutaka nizungumze chochote kutoka kwenye mdomo wangu, lakini moyo wangu ulikuwa unaanza kunishuhudia ndani ndani. Nilikuwa naanza kusikia uchungu kama mimi ndio yule niliyefungwa kule, nipo kule gerezani. Nilikuwa naanza kushuhudiwa kitu kwamba huyu mwanamke tayari amepata mtu, tayari yuko na mahusiano mapya, kwa sababu ni mtu ambaye hata anipi taarifa zake, yani anipi tena, na mimi nikienda kule labda nimwambie namsalimia au vipi, ni yeye sawa, ndio, oh, karibu. Nikafungua mlango nikaondoka. Ukweli niliumia, lakini nikasema mahusiano ndivyo yalivyo, kwa sababu kama huyu bwana amekamatwa na kifungo chake kitakuwa ni miaka 30, basi na yeye mwenyewe alikwisha anza kuhisi, akasema hata laumu hata kama mwanamke huyu akikuwa akiwa na mtu mwingine, lakini yeye bado anampenda sana. Basi mimi nikasema nimeshatimiza wajibu wangu, mimi nikaondoka kwa ajili ya kuendelea na shughuli zangu zingine, kwa sababu mimi niko busy sana na mambo yangu, lakini hili halikukaa sana kwenye akili yangu kama lile la watoto. Kwa hiyo hili mimi nimeleta taarifa, nikaondoka, nikamuona pia shemegi yangu huyu naye nikamuona alivyo, kweli ni mrembo. Basi nikaleta taarifa zile ambazo nimetumwa, lakini kiukweli sikufurahi sana majibu nilikuwa nayapata. Nilivaa viatu vya huyu mtu ambaye ndo yuko gerezani, yani nilivaa viatu vyake, nikaona kabisa hapa huyu mtu atakuwa yupo kwenye penzi jipya, yupo kwenye mahusiano mengine. Sikutaka sana niliweke akilini, niliendelea na shughuli zangu. Mapambano yakaendelea, siku zikasogea, muda ukazidi kusogea. Nakumbuka siku moja hali ilivyozidi kuwa ngumu, nikazungumza na kaka yangu. Nikamwambia kaka, pale kijiweni kiukweli hakuna mtu mwenye imani na mimi. Kwani kaka, huna rafiki mwingine ambaye pia ni dereva taxi? Kaniunganisha naye. Au hata kama si rafiki basi mtu yoyote ambaye hata ana usafiri wake, ambaye ana gari, anatafuta dereva. Kaka yangu akaniambia mimi sio mtoto. Yaani mimi niwe na mtu ambaye anatafuta dereva alafu niache kukupeleka we mdogo wangu? Ningekupeleka. Lakini cha pili, labda tuangalie pale kijiweni kama kuna mtu ambaye mwingine atanisikiliza mimi kama kaka yako kwa heshima yangu, basi nitamuomba kutafutie mchongo, kutafutie hata gari tu, maana hao watakuwa na connection kubwa. Kwa hiyo niachie mimi mdogo wangu, nitalifuatilia na mambo yatakuwa mazuri. Unajua mdogo wangu, mtu kujenga imani na wewe tena imekuwa ni ngumu. Ukishapoteza imani, watu walishaweka imani kubwa na wewe, ni ngumu mtu kujenga imani, lakini taratibu mambo yataachia, wepesi utapatikana, utapata gari, na yaliyotokea mwanzo hayatatokea tena. Hii ni kauli ambayo kaka yangu alikuwa ananieleza. Rogers anasema mimi wakati nasubiri michongo mingine, basi nikasema ngoja siku hii nipeleke tena salamu kwa ndugu yangu kule nikamtazame, lakini pia niende kumwelezea yale ambayo nimeyakuta huku. Siku hii nilijiandaa vizuri, nikaelekea mpaka kule gerezani kwa ajili ya kwenda kumtembelea yule rafiki yangu ambaye ni ndugu yangu sasa hivi. Ananiita mimi ni mdogo wake. Ni mtu ambaye ni rafiki yangu na ni mtu ambaye ananipenda sana. Hata nilipofika alifurahi sana. Kaniambia umerudi tena, wewe ni ndugu yangu. Nikamwambia nimekuja. Akaniambia vipi, unaendeleaje? Nikamwambia mimi naendelea vizuri sana.
Akaniambia vizuri. Akaniambia mazingira ambayo tumekutana yasikufanye ukazidi kushuka imani kwangu. Nikamwambia sijawahi kufikiria kukuacha. Akaniambia nashukuru mdogo wangu, usije ukaniacha. Mimi sijui kwa nini nimekuamini, na kila siku nazidi kuweka imani kubwa na wewe. Wewe ni mdogo wangu. Nikamwambia nashukuru, lakini mimi pia ninajisikia kupata wepesi kuendelea kukusaidia. Watoto wako wanaendelea vizuri, lakini pia hata mchumba wako nimeenda kumsalimia, naye pia anaendelea vizuri. Akaniambia hata usiponiambia najua wanawake wa sasa hivi eti akae akusubirie wewe utoke jela, sijui, lakini umemkuta yuko salama. Nikamwambia nimemkuta yuko salama. Vipi? Ananitaja taja. Nikamwambia alikutaja ndiyo. Akasema unaendeleaje? Ilibidi nimtie moyo kwa sababu sikutaka nimwambie namna alivyonijibu. Nikamwambia amekutaja na ametaka kujua taarifa zako. Akasema basi vizuri. Vizuri. Lakini kuna kitu nilikuwa natamani nikwambie. Nikamwambia kitu gani? Akaniambia hivi, unajua kukutana kwetu kuna sababu, na mimi nilikuwa huku gerezani ama nilikuwa jela kwa sababu yako. Nilishtuka, nikamwambia kivipi? Akaniambia mimi nilifungwa ama nipo huku jela ili nikusaidie wewe. Nikamwambia kivipi? Akaniambia mambo ya Mungu ni makubwa sana. Mimi nina kitu ambacho nataka nikubadilishie maisha. Nikamwambia ehe, nataka nikubadilishie maisha Rogers. Huwezi amini, moyo wangu umeniambia wewe ni ndugu yangu na hutonisaliti. Kwa hiyo mimi nipo huku. Hata kama nipo huku, Mungu imempendeza kunikutanisha mimi na wewe. Na kwa nyakati ambazo nipo huku sioni dalili. Naona ni muda mrefu sana. Lakini kwa sababu ni mtu ambaye umejitoa kwa ajili ya watoto wangu, nataka nikubadilishie maisha. Nikamwambia wewe umekamatwa, wewe umefungwa. Mtu aliyekuwepo ndani tangu lini akambadilishia mtu maisha, mtu ambaye yuko nje? Yaani mimi ndo niko uraiani napambana nitafute pesa, labda mimi ndo nije nikubadilishie wewe maisha kama mdogo wako. Sio wewe ambaye umekamatwa nibadilishie mimi maisha. Akaniambia sasa mimi si ndo ninayekwambia, naamini uko tayari. Nikamwambia lakini bado sijakuelewa. Akaniambia sasa nenda kafikirie, alafu siku nyingine utakayokuja nitakwambia ni nini. Nikamwambia ni mimi ukiniacha hivyo angani huwaga najisikiaga vibaya, napenda uniambie leo leo nijue. Mtu huyu akaniambia nenda, alafu tutakuja kuongea tena siku nyingine. Ni nini Rogers anatueleza? Ni kitu gani ambacho mtu huyu anataka kumbadilishia katika mikasa aliyokuambia ni mkasa wa kusisimua? Usikose siku ya Jumatatu.
Asante sana kwa kusikiliza. Kikubwa unachotakiwa kufanya ni kucomment, kushare na kusubscribe ili uendelee kuwa mwanafamilia wa Kijumbe Brand TV.